Mimi naitwa Bakari Chijumba, direkta wangu ni Loni TZA, na leo tumekita hapa Moshi. Kikubwa zaidi tunataka kukupitisha kwenye maeneo mbalimbali ambako Waziri Jafo ametembelea akiwa hapa Moshi kwenye ziara yake akitokea mkoani Tanga. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Selemani Jafo ameendelea na ziara yake katika mkoa wa Kilimanjaro, na hii ni baada ya kutoka mkoani Tanga. Na leo Waziri Jafo amepata nafasi ya kuongea na watumishi, ambapo amezungumza nao ni kwa namna gani watumishi wafanye kazi, lakini pia amezungumza na kuzungumzia namna ambavyo hajaridhishwa na ukusanyaji wa mapato katika halmashauri wilaya ya Same. Na mnukuu Waziri Jafo anasema, hapa pia palikuwa na matatizo kati ya DC na mkurugenzi. Nafahamu hili na naomba tufanye kazi.
Karibisha, lakini kushukuru kwa taarifa nzuri ambayo imeandaliwa vizuri, na nishukuru kwa initiative nyingi mkuu wa wilaya ya Same ambao unakuwa ukizifanya. Nawe ulipata mimi kunialika mara kadhaa kuweza kuja kushiriki nanyi katika mipango mbalimbali. Bahati nzuri au bahati mbaya, ratiba ikawa inaingiliana na mambo mengi, sikuweza kufika katika zile forum mbalimbali ambazo ulikuwa ukinialika, ambazo forum zile lengo lake ni kuhakikisha kwamba Same inasimama. Same kama kauli mbiu yenu inasema Same is not the same. Mkuu wa wilaya umekuwa ukijitahidi sana kufanya kazi, hongera sana mkuu wa wilaya ya Same. Umejipambanua kuwa mbunifu katika mambo mengi, mambo mbalimbali ambayo niseme kwamba ni mambo ya msingi sana kwa wilaya hii yetu ya Same ambayo ni wilaya kongwe sana. Na kwa hiyo imekuwa ni mambo ya msingi ambayo kwa njia moja au nyingine yanasaidia sana kwa kiwango kikubwa kuisukuma mbele wilaya yetu ya Same. Lakini binafsi naomba nimshukuru sana mkuu wa mkoa wetu wa Kilimanjaro, mama yetu Anna Mghwira kwa kazi kubwa anayofanya. Lakini nimshukuru sana katibu tawala wetu. Nishukuru mkuu wa wilaya uliozungumza leo hii. Wilaya ya Same nakumbuka ni miongoni mwa wilaya ambayo zina changamoto kubwa ya maji. Ndio maana serikali kupitia mpango wake wa kutafuta fedha ilipata fedha zaidi ya shilingi bilioni 241 kwa ajili ya mradi unaoitwa Korogwe Same mpaka wapi? Mwanga. Mradi huu mkubwa wenye thamani wa shilingi bilioni 241. Japokuwa hapa katikati kipindi kile nilikuwa sikufurahishwa sana na ile swala la uuzaji wa mitambo ambayo nadhani ilikuwa ya sekta ya kilimo katika mradi wa umwagiliaji. Nadhani vyombo mbalimbali vilikuwa vinafanya uchunguzi katika jambo lile. Jambo lile sikufurahika nalo katika eneo hili la Same. Lakini hali kadhalika bado Same, niko hapa na watendaji, ukusanyaji wenu wa mapato bado haujaniridhisha. Ndani ya miaka mitatu ukiangalia trend, kila nikisoma hapa trend inashuka. Tumetoka asilimia 87, tumekuja asilimia 70. Sasa ukiangalia katika mwaka wa fedha ulioisha tumefika asilimia 60. Hili sio jambo jema. Hatutaki uzembe. Na naomba niwaambie, usipofanya kazi unang'oka. Sawa? Hapa nimesikia kuna tatizo la mkuu wa idara. Idara ya nini? Ya kilimo. Anaokaimu nani? Hey, wewe elimu yako ni nini?
Ni degree ya science ya elimu na ushauri kilimo.
Elimu ya ushauri kilimo.
Agriculture Extension.
Agriculture Extension.
Ndio, Bachelor of Science in Agriculture Extension.
Sasa kwa nini mpaka leo hujakuwa mkuu wa idara?
Kwa watumishi
Mheshimiwa Waziri, tumeshapeleka jina lake ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma kwa ajili ya vetting.
Eh?
Kwa hiyo tunasubiri.
Mmepeleka lini?
Tumepeleka mwezi uliopita, mwezi wa 5.
Mwatano.
Ndio.
Uko daraja gani sasa hivi?
Ni principal
Senior au
senior, nishapita senior.
ushapita senior? Kwa sababu either ungekuwa singine bado hujafika katika level la kuwa confirmed. Kwa sababu wakati mwingine mtu unampeleka anakaimu nafasi, lakini anakaimu nafasi hana sifa ya kuwa nini? Mkuu wa idara. Lakini huyu anatosha, alafu ni msuwaso. Maana na mimi nimesoma SUA na inawezekana miongoni mwa watu niliokuwa na wanyoa ni huyu, maana mimi nilikuwa kinyozi kule SUA. Hey, mimi nilikuwa nina saluni yangu Jafo Hair Cutting Saluni. Inawezekana huyu wakati anapita alikutana na hiyo saluni. Tokea mwaka 98 saluni iko pale. Na mimi nikiwa ninanyoa.
Sawa kabisa. Na mimi nimeingia pale 98 2001.
Hey, manake alipata upako hiyo saluni. Sasa kama ni hivyo, huyu basi malizeni, manake otherwise nitaka niagize leo hii aletwe mkuu wa idara mpya. Kama mtu ana Ana qualify kuwa mkuu wa idara, hawe mkuu wa idara unless otherwise awe na matatizo nini mengine. Lakini kama kweli na nyinyi mshapeleka, basi tutaongea na wenzetu wa utumishi, hiyo vetting iende haraka na nini, kama hakuna shida arudishwe hapo awe nini, awe full head of department. Na maana vitu hivi vingine vinasababisha frustration. Mtu anakaa tu anakaimu, hajui hata hatima yake. Mtu anakuwa na msongo wa mawazo, frustration kibao, anawaza singine kesho ataletwa mtu mwingine hapa. Same oye. Kwa hiyo ili tutafuatilia kwanza utumishi. Kama jambo limeisha basi nani, lakini na nyinyi mlichelewa. Hivi ndio mwezi wa jana ndio tunapeleka veti. Basi tutalifuatilia hili jambo. Lakini kubwa naomba niwaambie, chapeni kazi. Twende tukashughulikie matatizo ya wananchi. Na hapa mwanzo kulikuwa na ugomvi sana kati ya DC na mkurugenzi. Ugomvi sana kila wakati. Watu hawaelewani DC na mkurugenzi muda wote. Kila mtu ana mapembe. Muda wote mambo hayaendi, unazungumza mpaka tumewaita kule nani Kilimanjaro. Ndio maana na wakati mwingine vitu vingine, ndio maana hata mitambo wakati mwingine imeuzwa ni kwa sababu ya watu wamekuwa ni jeuri mno. Sasa nadhani mambo yataenda vizuri. Hivi mkurugenzi umeleta mwanamke mwanamume? Same oye. Ninachomekea makusudi.
Ayo TV inaendelea kukutembeza kwenye ziara ya Waziri Jafo na hapa nimekufikisha mpaka wilayani Mwanga mkoani Kilimanjaro. Tumepanda kabisa milimani Upareni ambapo Waziri Jafo ameonekana kutokufurahishwa na wilaya hii katika ukarabati wa hospitali ya Mwanga. Lakini Waziri Jafo anasema lengo la rais ni kuona wananchi wa Tanzania na wa Mwanga kwa ujumla wanapata huduma za afya.
Mwanga oye! Maendeleo oye! Kwanza naomba niwaletee salamu za Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Anawasalimia sana wananchi wa Mwanga, ndugu zangu. Na Mheshimiwa Rais ameniagiza na kueleza kwamba yeye ni ahadi yake kwamba hatawaangusha wana Mwanga katika kuhakikisha kwamba mambo yanasonga mbele. Ndio maana Mheshimiwa Rais ameamua kufanya mapinduzi makubwa katika maeneo mbalimbali. Mara baada ya wananchi kuanza kumpa dhamana katika mwaka 2015, Mheshimiwa Rais ameamua kujipambanua kwa lengo la kuweza kuwahudumia Watanzania. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Rais wetu ameamua kujielekeza katika kuwahudumia wananchi katika sekta mbalimbali. Sekta ya elimu. Katika upande wa elimu, ndio maana ameweza kusimamia na kutoa maelekezo ya programu ya elimu bila malipo. Hivi sasa takriban shilingi bilioni 23.86 zinaelekezwa katika maeneo mbalimbali ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa lengo la kusaidia swala hili la elimu bila malipo. Lakini hata hivyo, katika swala zima la kuwekeza miundombinu, Mheshimiwa Rais ameelekeza kufanya ujenzi na ukarabati wa shule mbalimbali kwa lengo kubwa ni kwamba swala la elimu, vijana waweze kupata elimu vizuri. Ndio maana leo hapa si muda mrefu nimetoka katika shule ya sekondari yetu ya Same ambayo ni shule kongwe kwenda kuangalia kazi kubwa iliyoendelea kufanyika pale. Hivi sasa Mheshimiwa Rais ameelekeza shule zote kongwe kuweza kuzikarabati, kuzirudisha katika hali yake. Lakini hata hivyo ameelekeza kuanza ukarabati wa hospitali mbalimbali za wilaya ambayo zimekuwa hospitali kongwe za muda mrefu. Tumekuwa na programu ya ukarabati hospitali 21 kwa lengo la kuhakikisha kwamba hospitali hizi zirudi katika uhai wake wa kawaida. Miongoni mwa hospitali hizo ni hospitali ya Mwanga ambayo tumeletea shilingi milioni 400. Leo nimekuja katika kazi ya ukaguzi wa jinsi gani unaendelea hapa. Lakini binafsi naomba niwaeleze kwamba sijalizika kabisa 100% kwa hapa kazi ilivyokuwa inaendelea ukilinganisha na wenzenu. Na ndio maana nimetoa maelekezo by tarehe 20 mwezi wa 8 nataka majengo ya hapa yaliyokusudiwa lazima yakamilike. Lengo kubwa ni imani ya Mheshimiwa Rais, wananchi wa Mwanga waweze kupata huduma vizuri zaidi. Hapa nilivyokuja hapa sikusawishika. Hata kama kulikuwa na fedha nyingine ya kuongeza leo hii hapa, tusingeweza kuongeza kwa sababu hata ile ya mwanzo bado kazi haijafanyika. Niwatake watendaji wote, mkurugenzi na timu yako, acheni kufanya kazi kwa uzembe, fanyeni kazi kuwahudumia wananchi. Hili jambo limenikera sana. Tunachotaka ni kwamba mnapopewa maelekezo, tekelezeni maelekezo kama tunavyoelekeza. Lengo la Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha wananchi wake wanapata huduma vizuri. Ameamua kusimamia ukusanyaji wa mapato, ndio maana miradi iweze kusonga mbele. Ndio maana kwa mara ya kwanza ninyi watu wa Mwanga na watu wa Kilimanjaro na watu wa Arusha na watu wa Tanga mlishasahau muda mrefu kuiona treni ikipita katika maeneo ya mikoa hii. Leo hii treni imeshafufuka ile ya zamani, lakini hata hivyo Mheshimiwa Rais jinsi gani amehangaika katika kuhakikisha ujenzi wa reli mpya ambao unagharimu matrilioni ya fedha kwa ajili ya kuhakikisha Tanzania inasonga mbele. Ndio maana hata juzi juzi hapa mmesikia tarehe 1 Tanzania imeingia katika nchi za uchumi wa kati kutokana na uwekezaji mkubwa unaofanywa na rais wetu.
Ziara ya Waziri Jafo imeendelea mkoani Kilimanjaro na hii ni baada ya kumalizika pale Tanga. Hapo Waziri Jafo ametembelea ujenzi wa stendi mpya ya mabasi ya Moshi mjini, ambapo stendi hii ilikuwa na uibukwaji wa maji kwa chini, ambapo ametoa ushauri kwa uongozi wa halmashauri ya wilaya Moshi mjini kukaa na wataalamu ili wafanye utafiti wa kina wa jinsi ya kukabiliana na maji hayo ambayo yapo chini ya ardhi katika eneo hilo ambako stendi ya mabasi inajengwa. Na ametoa kauli hiyo baada ya kukutana na uongozi wa mkoa pamoja na wa wilaya ya Moshi wakati akikagua miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika halmashauri hiyo. Jafo amesema ya kwamba sasa maji yanapita katika eneo hilo, lakini yakiwa yamepungua, huku wataalamu wakiendelea kutafuta ufumbuzi kwa maji kujaa yakitokea chini ya ardhi.
Ndugu zangu, nimefarijika kwa mara nyingine, nimekuja kutembelea ujenzi wa stendi hii kuu ya mabasi ya Moshi. Mradi huu ni miongoni mwa miradi ambayo muda mrefu sana wananchi wa Moshi na hasa viongozi wa Moshi mlikuwa mkitamani mpate stendi ya kisasa ya hapa Moshi. Na nakumbuka mkurugenzi wenu wa manispaa ya Moshi na wenzake waliofika ofisini kwangu kwa ajili ya stendi hii kutafuta fedha. Na wazo la kwanza ilikuwa ni kukopa fedha, lakini serikali ikaona hapana, hamwezi manispaa ya Moshi mkakopa fedha alafu mkaanza kurudisha kwa riba kubwa, na inawezekana kuisafoketi manispaa ya Moshi. Serikali ikaona ni vyema itatoa fedha zake yenyewe bila mkopo wa aina yoyote. Serikali imetekeleza na inatekeleza miradi kama hii maeneo mbalimbali. Kwa hiyo badala ya kutaka kupata mkopo, serikali kuu iliamua kutoa fedha kwa ajili ya maslahi ya wananchi wa Moshi, lakini na Watanzania kwa ujumla. Niwashukuru sana. Nilikuja siku za kwanza hapa kukagua mradi huu, lakini leo hii nimekuja kukagua mradi huu kuangalia maendeleo ya ujenzi wa stendi hii. Viongozi wa Moshi na mkoa wa Kilimanjaro, nimeridhika sana na kasi ya ujenzi inavyoendelea. Nafahamu ujenzi wetu umekumbana na changamoto. Changamoto mara baada ya ujenzi wa stendi hii kubwa, ikaonekana sasa kuna maji yameanza kutoka katika chini ya jengo, ambao maji haya katika jicho la haraka inaonekana inahatarisha mustakabali wa mradi wetu. Niwashukuru ninyi hapa viongozi mlipoamua kuwashirikisha wataalamu wengine kutoka taasisi mbalimbali, wataalamu wa Bonde Pangani, wataalamu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na wengine, kupima kwanza jengo letu jinsi gani uimara wake. Nimefarijika leo kusikia wataalamu wote waliokuja kufanya utafiti hapa, imeonekana kweli maji yapo, kweli kuna mkondo wa maji unapita, lakini nimefarijika kusikia kwamba imeonekana jengo letu liko salama. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu katika hilo. Lakini kuna mambo yanatakiwa kufanyika, na mmeniambia kwamba kuna visima viwili vikubwa vinabidi vijengwe, na nimesikia sana, nimeshangaa kusikia recharging capacity, uwezo wa kutoa maji visima hivyo vitakuwa wastani wa lita 200,000 kwa saa. Hivyo ni visima vichache sana ndani ya Tanzania vina uwezo wa kufanya hivyo. Ina maana maji hayo sasa yakishachimbwa yaingizwe katika mfumo wa matumizi ya maji ya kawaida.
Na nimeambiwa maji haya yalivyofanyiwa testing imeonekana ni maji safi na salama. Sasa mimi nashangaa kwa nini hapa Moshi maji hatukuyaona muda wote, mnajenga stendi maji ndio yanaanza kujitokeza. Mjitafakari wenyewe sasa, haya maji kwa nini? Ingekuwa kwetu kule Uzaramoni unamwita Mnyamwezi mmoja tu ananyonya maji yote yanaisha. Lakini sijajua hapa ninyi kwa utaratibu wenu akichaga chaga mnafanyaje. Lakini kubwa zaidi ni waombe wataalamu sasa, nendeni mkafanye yale tafiti na maelekezo mengine ya uchimbaji wa visima moja. Lakini nimesema pale chini, ikiwezekana fanyeni utafiti zaidi, tengenezeni mifereji ambayo inakuwa na network chini, mifereji ya zege ya kuhakikisha maji yanapoingia katika jengo yanaingia katika mifereji yanatoka. Inawezekana, fanyeni utafiti huo kama litawezekana jambo hilo. Stendi hii itakuwa ni miongoni mwa stendi bora zaidi Tanzania tulizokuwa nazo. Tumekamilisha stendi ya Msamvu Morogoro, lakini juzi juzi tumezindua stendi mpya ya kisasa ya Dodoma. Stendi ambayo ukiingia utadhani uko airport. Stendi nzuri. Na stendi ya Moshi ni miongoni mwa stendi itakuwa ni stendi nzuri. Wakandarasi mnaojenga mradi huu, hakikisheni, endelezeni swala zima la ubora. Na mimi naamini kama jengo hili lingejengwa kwa kuchakachuliwa kule chini, inawezekana leo hii tusingekuta katika hali hii. Endelezeni na ubora huo. Lakini mkandarasi mshauri ambao kazi yako wewe uko kwa niaba yetu sisi client, endelea kusimamia ujenzi wa stendi hii, material yote yawe yana ubora, tusiweke vyuma chakavu. Tukiweka vyuma chakavu especially katika upande wa nondo, stendi hii haitodumu. Nimefarijika sana kuona mpaka sasa tuko vizuri. Endeleeni kusimamia stendi hii.